Karata ni moja kati ya mchezo pendwa sana duniani kote. Ni mchezo unaowaunganisha watu kwa pamoja, na kwa miaka mingi tumekuwa tukicheza karata kwa sababu mbalimbali. Wengine katika namna ya kujiburudisha, lakini wengine kama kamali. Takwimu zisizo rasmi zinadai kuwa katika kila watu 10 unaokutana nao, watano huweza kuwa wapenzi wa mchezo wa karata. Licha ya kuwa tumekuwa tukifurahia karata kwa miaka mingi sana, ukweli usio na shaka, wengi wetu hatufahamu lolote kuhusiana na historia ya karata. Kwa nini zina maua zilionayo na maua hayo yana maana gani? Na kutokana na hilo, video hii ni maalum kwa ajili ya kujibu maswali hayo. Na si maswali hayo tu, nimekuandalia na matukio mengi sana kuhusiana na karata ambayo na imani utafurahia kuyafahamu. Kwa kuwa umefungua video hii, nina imani kuwa wewe ni mpenzi wa video nzuri kama hizi za kuelimisha na kuburudisha. Hivyo bila ya kupoteza muda, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake, maana Bongo Fasta ndiyo mahala pake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, historia. Historia inadai kwa mara ya kwanza kabisa karata zilianza kutumika huko China katika utawala wa Tang katika karne ya 9, na hawakuwa wakitumia karata hizi za karatasi kama ilivyo sasa. Kwanza kabisa walianza kutumia karatasi ndefu zenye urefu wa sentimita 3 ambazo zilikuwa zimechorwa kwa mkono. Baada ya utamaduni huo kuendelea, baadaye walikuja kutumia pesa za noti kama karata, namna ambayo ilikuwa ni hatari sana, hivyo wakarudi tena kwenye karatasi zenye michoro mbalimbali. Ilipofika karne ya 11, mchezo wa karata ulikuwa umesambaa sana barani Asia na hatimaye ukafika Misri, ambako ndiko mabaki ya karata za zamani zaidi yanapatikana. Rekodi za mwanzo kabisa za uwepo wa mchezo wa karata barani Ulaya zinaturudisha nyuma kabisa katika miaka 1300 huko Italy, ambako kulikuwa na makatazo mbalimbali ya kucheza mchezo huu. Na tangu hapo karata zikawa ni mchezo pendwa duniani kote mpaka hii leo. Namba 2, maua. Mchezo wa karata bila ya uwepo wa maua yake ni jambo lisilowezekana. Maua haya au nembo yamekuwa yakitupa taarifa ni namna gani ya kucheza. Napenda ufahamu kuwa duniani kuna karata za aina nyingi sana na zimekuwa zikipishana maua kulingana na nchi zinakotokea, lakini maana zake hubaki kuwa moja, kwani maua makuu katika karata yapo manne ambayo kwa Kiingereza ni heart, diamond, clubs pamoja na spades, ambayo kwa Kiswahili na hasa nchini Tanzania maua haya yanafahamika kama jembe, moyo, kisu na mavi ya mbuzi. Imagine, mavi ya mbuzi. Aina hii ya maua inayofahamika duniani kote ni ile iliyobuniwa huko Ufaransa, na kama ujuavyo nembo yoyote lazima iwe na maana nyuma yake. Maua haya manne yanadaiwa kuwakilisha jamii za watu na uhalisia wa maisha yao. Tukianza na mavi ya mbuzi ambayo inawakilisha jamii ya wakulima na mafanikio katika kazi za mikono. Moyo unamaanisha harakati za binadamu katika kupata furaha ya ndani zaidi. Kisu inamaanisha jamii ya wafanyabiashara na mchakato wa kutengeneza utajiri, na hatimaye jembe inawakilisha jamii ya mahodari wa vita, yani warriors. Namba 3, mahesabu. Karata zimejaa maua, nembo pamoja na namba, na ni furaha yangu kukufahamisha kuwa namba hizi katika karata hazijawekwa kwa bahati mbaya. Karata nyingi ambazo zinatumika duniani zipo 52 tu, lakini kuna baadhi ya nchi ambazo kwa sababu zao hawatumii karata hizi 52. Wao wana karata zao ambazo wengine zinaanzia 54 na idadi yoyote mpaka kufikia 52, lakini hakuna karata zinazozidi 52. Namba hii 52 inadaiwa kuwakilisha wiki 52 za mwaka, na karata kuwa na maua manne kama niliyokueleza hapo awali ni kuwakilisha vipindi vinne vya hali za hewa katika mwaka. Lakini kama hiyo haitoshi, ukijumlisha thamani ya kila karata unapata jumla ya namba 365 ambayo ni idadi ya siku katika mwaka. Namba 4, wafalme katika karata. Ukiachana na maua na namba, karata zina picha za wafalme mbalimbali, na wengi wetu hatujui na hatujawahi waza kama ni watu halisi. Hivyo wacha leo kupitia video hii tukafahamu watu hawa ni wakina nani. Mjadala huu umekuwa ukizungumziwa sehemu mbalimbali, kwani inaaminika wafalme hawa ni watu halisi, lakini wengine wanaamini kuwa hii ni michoro tu na wala si watu halisi, jibu ambalo halina mashiko.
Lakini hata kama ingekuwa ni michoro tu, wacha tufahamu wafalme hao wanaodhaniwa kuwekwa katika karata ni wakina nani. Tuanze na karata K ya jembe. Ukiangalia katika karata hii, unamuona mfalme akiwa ameshika upanga, na huyu anadaiwa kuwa ni Mfalme Daudi wa kwenye Biblia, na ameshika upanga kwa kuwa alikuwa na historia kuwa kiongozi wa majeshi na amepigana katika vita mbalimbali. Ukiangalia karata K ya mavi ya mbuzi, anaonekana mfalme mwingine ambaye inaaminika ni Alexander the Great, mfalme wa Macedonia, aliyeshinda vita nyingi sana katika historia, aliyeishi kuanzia mwaka 356 mpaka mwaka 323 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Na mfalme mwingine katika karata K ya moyo anaaminika kuwa Mfalme Charlemagne, mfalme wa Ufaransa na mtawala wa kwanza wa Kirumi aliyekuwa mtakatifu, aliyeishi mwaka 747 mpaka mwaka 814, ambaye ukimwangalia vizuri hajashika panga, lakini kuna panga nyuma yake limeingia kichwani. Watu wengi walidhani kuwa mfalme huyu alijiua au aliuawa, lakini historia yake inaonyesha kuwa alikufa kwa kuumwa, hivyo haieleweki ni nani aliyemwekea panga kichwani. Na mwisho kabisa ni mfalme katika karata ya K kisu. Mfalme katika karata hii anadaiwa kuwa mfalme wa Kirumi aitwaye Kaisari Augustus, lakini wengine wanapinga hilo na kudai kuwa huyo ni Mfalme Julius Caesar. Namba 5, Malkia. Nimekueleza kuhusu wafalme, lakini pia katika karata Q kumetawaliwa na malkia mbalimbali. Nadhani ungependa pia kuwajua ni wakina nani hawa. Tuanze na Q yenye ua la moyo. Malkia huyu anadaiwa kuwa ni mtu wa kwenye Biblia katika kitabu cha Judith ambacho kimeondolewa kwenye Biblia nyingi, hivyo wengi hawamfahamu. Katika karata Q ya kisu tunamuona malkia mwingine ambaye anadaiwa kumwakilisha Raheli, mke wa Yakobo ambaye ni mama yake wa Yusufu. Karata Q ya jembe inamwakilisha Athena, mungu wa Kigiriki, na mwisho karata Q ya mavi ya mbuzi inamwakilisha Regina, malkia wa Kilatini. Namba 6, ujumbe wa siri. Katika miaka ya 50 mpaka 60 kulizaliwa kampuni ya kutengeneza karata ya Kimarekani inayoitwa Bicycle. Kampuni hii ilikuwa ikitengeneza karata na kuzituma katika nchi mbalimbali walipo wanajeshi wa Kimarekani, na muda mwingine walizituma kwa wafungwa wa kivita kutoka nchini Marekani. Baadaye ilikuja kujulikana kuwa karata hizi zilipokuwa zikibanduliwa na kuunganishwa kwa pamoja, zilikuwa zimebeba ramani ya siri ya kuwawezesha wafungwa wa kivita kutoroka, lakini pia zilikuwa na michoro inayowawezesha wanajeshi wa Kimarekani kutambua vifaru, ndege na magari ya kivita ya maadui zao katika vita iliyokuwa ikiendelea huko Vietnam. Namba 7, A jembe. Kama utakuwa umefuatilia kwa makini, utagundua kuwa karata A jembe ni karata pekee iliyo na ua kubwa katikati na ua lake limechorwa kwa mikogo ya namna yake. Huu si urembo tu, kuna sababu kubwa na ya kutisha nyuma ya ua hili. Katika karne ya 16 huko Ulaya kulikuwa na kodi ya kutengeneza karata, na kabla karata haijapelekwa sokoni, mamlaka ilitakiwa kugonga muhuri kuonyesha kuwa karata hiyo imelipiwa kodi. Na karata hii ya A jembe ndio ilikuwa chaguo la kuwekwa muhuri huo, kwani ilikuwa na nafasi ya kutosha. Lakini baada ya watu kuanza kufoji muhuri, mamlaka ikaamua ianze kutengeneza yenyewe karata hii ya A jembe na kuwagawia watengenezaji wa karata ambao nao waliiweka karata hiyo katika karata zao zilizobaki. Na kuna wakati karata hii ilikuwa ikifahamika kama the hanging card, yaani karata ya kunyongea, kwani kufoji muhuri wa mamlaka na kuugonga katika karata hii lilikuwa ni kosa linaloweza kupelekea mtu kunyongwa. Lakini hata baada ya utaratibu huo kupita, karata hiyo ilibaki kuwa na urembo wa kipekee mpaka hivi leo. Namba 8, Joka. Karata ya joka au jokeri ina historia fupi tu. Karata hii ilianza kutumika katika miaka 1860 huko Ujerumani, ambako walikuwa na mchezo wa karata ulioitwa Euchre, ambao ulikuwa unahitaji kadi moja inayotisha na joka ikawa pendekezo. Na mpaka leo hii joka limekuwa likitumika hata katika michezo mingine. Bonus snitch card. Kuna wakati Marekani walikuwa wakitengeneza karata ambazo zilikuwa na picha za watu mbalimbali waliofanya makosa makubwa kama vile mauaji pamoja na makosa makubwa ya kihalifu, na karata hizo zilikuwa zikipelekwa katika magereza ya Marekani ili kuona kama kuna mtu yoyote katika wafungwa hao anaweza kutoa taarifa yoyote kuhusu mtu huyo ambaye anatafutwa au aliye katika kesi ambayo haijapatiwa majibu. Na karata hizo katika magereza ya Marekani zilikuwa zikifahamika kama snitch card, kwani mtu aliyezipata karata hizo na akatoa taarifa Alikuwa akijulikana kama Snitch. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge nami kwa kusubscribe. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.